Bingwa.
Yale mawili unasema.
Yanga bingwa. Yanga inaenda kuchukua ubingwa.
Inaenda kuchukua ubingwa, unasema inaenda kuchukua ubingwa, tayari mlishapoteza kwenye uwanja wa nyumbani na mnaenda kule.
Mpira uko hivyo mzee wangu. Mpira, mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza hapa ukaenda kule ugenini akashinda. Mechi ya Yanga na Club Africain, hakuna mtu aloamini kama Young Africans ataenda kubadilisha matokeo. Yanga akaenda akamfunga kule Tunisia. Huu ni mchezo wa fainali, ni tofauti, approach yake ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga anakwenda kuchukua ndoo. Mechi atacheza bila tension, atacheza sasa. Wale wenyeji pale ndio watachanganyikiwa kwa sababu watafunguka, na wakifunguka, unafahamu Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kazi sasa ya mwalimu kubadili kikosi chake, mwalimu kile kikosi ambacho kilimaliza hapa nadhani ndo kingeanza, kina Bernard Morrison, kina Sure Boy wale waingie. Kwa hiyo mwalimu abadili, yani ajue kwamba anaenda kucheza away, acheze kwa kujilinda, asiruhusu goli, lakini acheze pia na washambuliaji zaidi kama ni wawili au watatu ili kupata magoli. Kwa hiyo mimi naamini akicheza kwa falsafa hiyo, Yanga anaenda kuandika historia kubwa barani Afrika. Mimi naenda, yani mpaka nimeamua niende, basi nimeona kabisa kwamba hakuna linaloshindikana, kuna kitu na naiona Yanga mbali.
Mlima wa magoli mawili pengine kwa klabu ya soka Young Africans pengine labda inaweza ikaleta changamoto.
Of course ni changamoto, lakini kwa sababu tayari Yanga wana mtaalamu wa kusoma mechi na hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wameshaisoma, wameshakaa, wameiangalia tena ile mechi, wameangalia walipokosea, na lazima tuwe wa kweli. Kusema kweli, ile mechi ilichezwa mazingira ya uwanja siku ile hayakuwa rafiki. Kwa ulikuwa unaona wachezaji wanaanguka, ulikuwa mnaona vile. Kwa hiyo mimi naamini hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa ikiwa wazi kabisa na tunashuhudia matokeo ya kushangaza. Young Africans naiona wanachukua ndoo.
Neno lako moja kwa Watanzania wanataka kusikia.
Watanzania muendelee kuiombea dua Young Africans, kwanza kwa hatua waliofikia fainali. Ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria, ni hatua ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia. Timu zetu zilikuwa zinatolewa robo fainali, tumekwenda sana yani robo, yani tumepambana makundi pale, tumetupwa nje kwa miaka hii yote ya karibuni. Simba tumekuwa tukimsifu anafanya vizuri Afrika, lakini anaishia robo fainali. Tunataka sasa timu zetu zitoke pale, ndio hii hapa Young Africans wamekwenda nusu wakaingia fainali. Simba tunataka na wao msimu ujao wa michuano ya kimataifa wafanye hiki walichokifanya Yanga, na Young Africans wanarudi michuano ya kimataifa tena, wanaanzia klabu bingwa. Kwa hiyo naamini uzoefu waliopata katika michuano hii ya kombe la shirikisho waende sasa wakautumie michuano ya klabu bingwa. Hatutaki kuiona timu inatoka robo au hatua ya makundi, iende ikafe nusu, ikafe fainali. Sasa hivi ni wakati wa kuona kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa timu zetu kufanya vizuri michuano ya vilabu barani Afrika, na ni michuano ambayo ina utajiri mkubwa wa pesa. Vilabu hivi vimekuwa vikilalamika vinaendeshwa kwa hasara. Kwa kupitia michuano kama hii ndio ukombozi unaenda kupatikana, mihela wanayoipata. Umejua Simba wamepata ngapi baada ya kufika hatua ya robo fainali? Karibu B2. Umejua Yanga wanaenda kuzoa ngapi kwa kufika hii fainali? Sasa kwa hiyo hii manake kusema sio hasara, kama ni biashara manake umeenda kutengeneza na faida. Kwa hiyo timu zetu ziamke sasa, na hii pia hata timu zingine nimeona Singida Big Stars watashiriki michuano ya kimataifa, Azam FC na uwekezaji mkubwa huo, tungependa muende hatua ya mbali zaidi, sio robo, sio makundi tu mnatupwa au hatua ya awali. Timu zetu ziamke, hela ziko huku, michuano ya CAF. Jamani, mniachie muda unaenda. Dege hili la Mama Samia tumpongeze pia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia, una maua yako, umewapa Yanga ndege, lakini kama haitoshi umekuwa chachu katika michuano hii kwa kutoa, alianza na milioni 5 zile goli la mama, akapanda 10, mwisho akamalizia na 20. Una maua yako. Haya mambo hayakuweza kufanyika huko nyuma. Tumekuwa na marais chungu mzima, lakini hawakuwa wanafanya haya. Michezo kama iliachwa hivi, timu zetu ziliachwa zinasafiri kinyonge, wakati mwingine wanajichanga tu, watu wanatoa hela zao za mifukoni ndio wanasafiri. Leo hii pipa hilo hapo linawasubiri Young Africans. Mama Samia, una maua yako special. Naomba jamani, salamu na maua ambayo mimi nayatoa kumpa Mheshimiwa Rais yafike kwa Mheshimiwa Rais. Jamani, Mheshimiwa Rais Samia kafanya makubwa.
Tusiposema sasa hivi tutakuwa wanafiki. Nyie mmeona hapa karibuni hapa umetolewa pipa hapa linakwenda. Mmeona hapa karibuni kulikuwa na rais alikuwa anatoa mahela kwa timu? Hamna. Kwa hiyo jamani, tumpe maua yake, na hii ni chachu. Najua mwakani anakuja kivingine, msimu ujao timu sasa zitakuja kimoto, kwa sababu wanajua kuna goli la mama, na nimeambiwa ile goli la mama aliishi yani leo, sio la leo, ni mwendelezo. Kwa hiyo timu sasa zishindwe wenyewe. Mama Samia Zari.
Hakuna timu ambayo itamsumbua Yanga siku ya Jumamosi. Amini nachokwambia na ushahidi. Hapa nyinyi mnafahamu mambo yaliyotokea blaza. Limetoa vua ambayo haijawahi kuonekana duniani.
Na leo inanyesha jua.
Yaani Mungu mwenyewe kwa ujanja wake amesema mkoa mimi nizime hapa pale pale najua. Lakini watu kwa utamaduni wao wakaamua kuleta vua. Yaliyotokea unafahamu, sisi tushafuta. Tunaangalia mbele. We are look forward, tunaangalia mbele.
Mbele.
Tunavyoenda kuangalia mbele blaza, na kuhakikishia tunaenda kumnyoa Mwarabu nyumbani kwake. Yaani nyinyi Watanzania wote ambao watatuombea timu, na Watanzania wana imani na Yanga kuliko timu yoyote, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu. Yanga imechukua ligi kuu, Yanga sio inaenda kuchukua FA na Ngao ya Jamii, ndio timu ambayo ni bora kuliko timu yoyote. Kwa matumaini ya Watanzania wapo kwa Yanga, na Yanga wanajua hilo, ndio maana wakasema iwe jua iwe mvua, Uarabuni lazima tuje na kombe.
Hapo.
Lakini kwa kipekee baada ya kuja ile kombe na zile medali, lile kombe tutaanza kupitisha Bunju Arena walione, kwa sababu hawajawahi kushiriki mashindano makubwa ya CAF wala finali, walione. Leo manake jenga picha leo. Leo Clement Mzize anaenda kuvaa medali ya CAF. Josh Onyango Babu ana medali ya CAF. Fiston Kalala Mayele Sniper dunguaji limeshindikana, Predator linaenda kufanya, linaenda kuwa tuzo ya mfungaji bora wa CAF. Ya fedha ya kwako? Aya, anakuja kuchukua. Aya, anaambia medali ya Feitoto ni ya kwake, si ndio? Hii itakuwa kwangu mimi. Yaani mimi nishajipanga ni ya kwangu mimi.
Ya kwako.
Si msaliti. Msaliti kazi yake ni nini?
Salitiwa naye.
Kusalitiwa. Ile medali itakuwa kwangu mimi. Sasa ndo nakwambia una mtu kama una Fiston kama ile, si ndio? Anaenda kuwa mfungaji bora ligi kuu wa CAF, kuwa mchezaji bora wa CAF pamoja na ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Yule ambaye katika kilele kama hicho, si ndio? Ambaye anaenda kuvaa medali, alafu huku unamkutana nani? John Bocco, miaka 50, ana medali ya CAF. Unanielewa si unanielewa?
Nakuelewa.
Una Bakari Inonga, si ndio? Beki. Wanaenda kukutana beki mjanja kijana, si ndio? Dickson Job anavaa medali ya CAF. Miaka 20, kwa sababu amezaliwa 2000 na 2000, amezaliwa 2000, ana miaka 24 sasa hivi, si ndio? 23, 22. Dickson Job anavaa medali ya CAF. Inonga mwenye miaka 37 ana medali ya CAF.
Ida Baka usimsahau.
Kaka, nimekwambia hivi, Zanzibar kuna vitu vingapi?
Kuna vingi.
Vitatu. Kuna dini, kuna bahari, kuna baka.
Kuna
Kuna dini, kuna bahari na baka. Zanzibar kuna hivi?
vitu vitatu na Baka.
Kuna dini, kuna bahari na nani? Anavaa medali ya CAF.
Yule.